Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo tuko kwenye mwendelezo wa mzozo baina ya Russia na Ukraine, na kwa mara ya kwanza tunaambiwa kwamba jeshi la Ukraine limeishambulia Russia kwa kutumia makombora ya masafa marefu maarufu kama ATACMS, huku uamuzi huo ukitajwa kuchangiwa na ruhusa ya Marekani kuruhusu kufanya hivyo. Pamoja na kuwa Marekani haijaeleza wazi iwapo imetoa ruhusa hiyo, vyombo mbalimbali vya habari vimeripoti kuwa ruhusa ya Ukraine kutumia makombora hayo yanayotengenezwa na Marekani dhidi ya Russia imetolewa na Rais Joe Biden. Shambulio hilo la Ukraine dhidi ya Russia lilifanywa jana Novemba 19, 2024 na kupiga eneo la kijeshi la Bryansky mpakani mwa Russia na Ukraine siku chache baada ya Marekani kutajwa kutoa ruhusa hiyo. Baada ya kushambuliwa, Russia imesema kitendo hicho kimeibua hasira ya hali ya juu dhidi ya Ukraine na itegemee kwamba wakati wowote itapokea shambulizi la kutisha kutoka Russia na kusema huo huenda ukawa ni mwanzo wa vita mpya katika mataifa hayo ya Magharibi. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba uamuzi wa Ukraine kuishambulia Russia kwa kutumia ATACMS umekuja zikiwa ni siku chache baada ya Vladimir Putin kuonana na Kim Jong Un wa Korea Kaskazini na kuingia makubaliano kwa mkataba wa kushirikiana kijeshi na kwenye medani za kivita. Kitendo cha Ukraine kuishambulia Russia huenda pia ukawa ni mwanzo wa kuanza kwa vita inayohusisha matumizi ya silaha za nyuklia duniani, japo bado haijafahamika Russia itajibu mapigo kwa kurusha kombora la aina gani dhidi ya Ukraine ya Volodymyr Zelensky. Kuna kauli ambayo waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov ameitoa na anasema kwamba kwa kweli kuna dalili kwamba Ukraine wameitaka vita hii iendelee. Kauli hiyo aliitoa Lavrov alipohutubia mkutano wa G20 unaoendelea huko Rio de Janeiro nchini Brazil. Na aliendelea kwa kusema kwamba namnukuu, "Russia tutalichukua hili shambulio kama mwanzo wa vita mpya katika mataifa ya Magharibi na ninaahidi tutajibu mapigo," amesema Lavrov. Na Russia pia imetamka wazi kuwa inatambua kwamba makombora hayo ya ATACMS yanatengenezwa na taifa la Marekani na ili yaweze kutumika mpaka kuruhusiwa na taifa hilo ambalo linatumia satellite zake kuridhia kombora hilo litoke, na hivyo ikasema ijitafakari juu ya uamuzi wake huo wa kuiruhusu Ukraine kuyatumia dhidi ya Russia. Wakati huo huo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, huku akionyesha kufurahia shambulizi hilo, amesema taifa hilo limekuwa likipambana kuhakikisha kwamba linapata kuungwa mkono katika vita hiyo, jambo alilodai tayari wameanza kufanikiwa kwa kutekeleza shambulizi hilo la masafa marefu. Alipoulizwa kuhusiana na shambulio hilo alilolifanya huko Bryansk nchini Russia, Zelensky alisema kwa sasa anashukuru kwa sababu ana makombora ya ATACMS ya kutosha kutoka Marekani na anaamini anaweza kuyatumia wakati wowote dhidi ya taifa lolote. Jeshi la Ukraine halijaweza kuweka wazi ni aina gani ya kombora la ATACMS imelitumia dhidi ya Russia. Katika vyanzo mbalimbali vinaeleza kwamba Ukraine imetumia kombora hilo na kuishambulia Russia. Katika hatua nyingine, Lavrov pia ameyataka mataifa ya Magharibi kusoma makubaliano yaliyosainiwa na Vladimir Putin juu ya ni mazingira gani yanayoweza kuisababisha Russia kutumia silaha zake za nyuklia. Kupitia makubaliano hayo, Lavrov anasema alikuwa akituma ujumbe kwamba huenda kitendo cha Ukraine kutumia ATACMS dhidi ya Russia kitailazimu Russia kuchukua uamuzi wa kutumia silaha zake za nyuklia. Russia pia imekuwa ikiyaonya mataifa ya Magharibi kutoiruhusu Ukraine kutumia makombora ya ATACMS, na endapo itaonekana kwamba wametumia ATACMS, basi Russia haitosita kutumia silaha zake za nyuklia. Wakati hayo yakiendelea, Washington imeiruhusu Ukraine kutumia silaha hizo kwa kuishambulia Russia baada ya kudai kwamba kuna wanajeshi zaidi ya 11,000 wa Korea Kaskazini eneo la Kursk nchini Ukraine wakipambana na vikosi vya taifa hilo. Hadi sasa haifahamiki ni lini Russia chini ya Vladimir Putin itashusha mashambulizi ya nyuklia nchini dhidi ya Ukraine, kwani rais huyo anafahamika kwa misimamo yake ya kutekeleza kila ambacho anakiahidi. Lakini vyombo mbalimbali kutoka nchini Russia vimeripoti kuwa Ukraine inapaswa kuwa tayari kupokea shambulio lolote zito kutoka nchini Russia zikiwa zimepita siku 1000 tangu kuanza kwa vita hiyo. Wakati huo, msemaji wa Marekani Matthew Miller amesema Marekani haitoshangazwa kuona Vladimir Putin akitumia makombora yake ya nyuklia dhidi ya Ukraine. Hata hivyo, imesema haitokuwa tayari kabisa kugusa hifadhi yake ya silaha Kuisapoti Ukraine kujibu mapigo hayo. Mimi ni kuombe uendelee kusalia na Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayoendelea kuhusiana na mzozo huo. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.